Unapata ni huge steps sisi kama vijana, at least tunaonekana, tunamjua kijana anataka kuonekana, yani akionekana na furaha ya kijana ni ukipeleka shida zako mahali, at least mtu achukulie, hata kama hata kusaidia, at least hata usikizwe mahali, unaona.
At least usikizwe.
So kitu yenye president amefanya kwa kitu kingine ya maana sana, na tunaona kwa hii government yake sasa tunaona kama inachukua shape sahi, inachukua shape sahi.
Shape, inachukua shape. Unachikia hata zile maandamano saizi zimeisha.
Kesi zimeisha.
Maandamano saizi zimeisha. Ruto ni kama alikuja kunotice.
Alikuja kunotice wa Kenya.
Alikuja kunotice kenye vijana wanadai na ameiweka into practice. Unaona sasa kama sahii vile watu walikuwa wanapinga, watu walikuwa na chant pale hivyo wakisema "Ruto must go", sijui one term, sahii ni two term jamaa.
So Sasa leo alikuwa na muimba. Leo nimeona pale vijana wameingia pale for the first time.
Sahii hata kawe ni mzazi uniambie kijana wako amerudi mtaani, ameniambia yenyewe leo tulikuwa State House na tumetoka na hivi hivi.
Mlifika State House.
Alafu jua kuna watu wenye bado wanaenda kupewa nduthi.
Ndio sasa. Unapoa nduthi, vijana wanataka kupata
Sasa hebu niambie kijana wako amerudi mtaani na akuambie, "Mami, nimerudi na daddy, nimerudi na nduthi."
na nduthi.
"Nduthi umetoa wapi?" "Nimepewa na Ruto."
Ndio sasa.
Kura itakosa kupigwa?
Watu watapiga. Kwanza hata sasa watu wanalia two term kwa mtaani.
Two term manze.
Na hata tumeona pia juzi Sakaja pia. Na Sakaja akasema vijana, acha vijana waandikiwe county permanent.
County, eh. Let's Nairobi work.
Vijana walikuwaje happy mtaani? Hata na boy wengi wanapiga shughuli za kazi mtaani akirudi.
Yo, what's up guys, Nicolo hapa hivi na Creative Television bado iko na show ingine mbaya. Kuna stories zinaendelea mtaani jo. Yo, so Pinches, wewe ukoaje?
I mean, niko fiti kama kawaida. It's a boy, it's another day. Ni boy hapa kama kawaida, Pinches. Na karibuni sana to that episode of the television podcast. So kabla huja like, tunakumbusha daily.
Kweli.
Au sio?
Yeah man. So sijui kama unakumbuka kuna story ingine ilikuwa hapo back then.
Hapo back then.
Kenya unajua watu wana hustle differently.
Ndio sasa.
Kuna jamaa alikuja akajijengea station. Sijui kama ulionaga hiyo.
Ilionanga hiyo vida, ilionanga hiyo station fulani.
Man. Unadhani ilifikisha huyo jamaa akaamua kujijengea police station?
Ni attention tu kwa wasee. Unajua Kenya siku hizi nimegundua kile kitu watu wanafanya, mtu anafanya tu kitu trend tu maybe, au anafanya kitu fulani tu. Unajua kila mtu anataka tu kwa unique in style. Ndio sana siku hizi Kenya hata ma content creators, mtu anafanya kitu different na mtu mwingine anafanya.
Na mwingine kweli.
Unajua anajua kitu mtu hajaifanya, ama hata hiyo idea, kuna mtu akona hiyo idea.
Kweli.
Unajua pia tuweze kelea ndomo.
Lakini of all the means manze, kufungua station. Sasa ile station ukifungua unadai aje?
Kufunguza ni noma.
Utakuwa unashika wakina nani?
Unadaiaje sasa? Na nani?
Unawapeleka kwanza wapi?
Lakini pia ni call up. Ukiangalia gava pia unapata most of the kama villages huko. Hata mimi hapa nimetoka huko nyumbani huko unapata ndio mtu access police station ni mbali, ni kama kutoka hapa hadi tao.
Ushago, eh. Ah, police station ni mbali sana.
So unasema je, ndio kutoka hapa hadi tao mguu, uende report kesi, sio ndio ndio urudi.
Ni noma, ni distance pia eh.
So sasa pia gava anaangalia pia hata community ama committee ama community moja inakuwa ni kitu kama police station hata mmoja. Si tu chief, tukiangalia mambo ya chief pia, chief anaweza kuwa yes, lakini bado Mkenya atasikika ile vizuri, unaona pia.
Hawezi manage.
Juu unapata mjamaa anafanya kitu anafaa kushikwa with immediate effect. Labda hata ni mjamaa ako very armed, atapatikanaje sasa?
True.
So unajua kama tuko na access to the nearest police station, inasaidiaga sana nanga easy time.
Yeah. Inakuwa easy, yeah. But I think yule jamaa si yake alikuwa amefungua ya biz. Pata tu do.
Yeye akafungua tu ya bills tu pata do.
Aliweka karibu na soko pia.
So unajua pia ushago unapata kuna wale watu wa koro wanapenda tu kudhulumu tu watu ovyo ovyo. Watu kama at least wakishikwa wakiwekwa hapo ndani, unapata kama unapiga makarao wakujie. Pia ni idea fiti pia.
True. Yeah, so big up pale manze. Make sure na hustle na njia fiti.
Watu wasula njia fiti fiti.
Hiyo maana kufungua police station bana.
Watu wasula njia fiti fiti hapa nje.
Yeah, so Kenya by the way nimeona mambo inaendelea fiti.
Wapi naenda kwa Shaban.
Gava at least imekuja kusikizia vijana.
Ndio sasa.
So nimeona post fulani hapo hivyo nini watu walikuwa wanaingia State House.
Ndio hiyo.
Sijui umeichukuliaje?
Si nilikwambia niliona hata ni asubuhi napigwa simu naambia ni aje, buda tokea.
Sijui kama pia umeiona. Wadu ulipigiwa? Ndio maswali ulikuwa unanidungia?
Nilipigiwa nikaambiwa nitokee. Yeye msa kwa kudungia nakwambia niliambiwa ni buda tokea camp tunaona na State House. Nashindwa kwa leo siku gani? Kwa hiyo leo kuna maandamano. Unajua from time to time tunajuanga tu State House unaangalia about kuoccupy.
Kuoccupy.
Lakini sasa this time imekuwa ni different.
True.
Tunatoka kama real hustlers, unaona?
Wameingia peaceful.
Na tumeingia peacefully. Unaona sasa unapata maboys ni kama wamechukua take different. Juu ukiangalia movement ya wasee venye watu walitoka kwa hao, watu wakafika tao, au kuna ma road blocks, unaona?
Hakukuwa
Watu wamefika pale mjini na ni vijana vijana tu wamefika pale mjini.
Kwa hivyo wewe ulienda?
Ah, mimi sikuenda.
Haukuenda? Na si ulikuwa umepata chance?
Mimi sikuenda, mimi sikuenda. Alipata chance, lakini sasa kama nikaona
Ah, yeah. Mi unajua hiyo chance nimetamani, lakini ni sawa tu, next time maybe watu wakiinvitiwa nitakuwa.
Nikisema maybe, lakini ilikuwa ni event mzuri. Hata niliona pale, kuna pale ma videos naona nitumie hizo mavida.
Ndio maana mayouth wako mtaa.
Unaona nimepata maboys wako pale tao wameshikana. This time it's all about maandamano, ni peaceful protest.
Peaceful, eh.
Unajua vijana pale mtaani wanapatanga mtu ako judged kulingana na venye yako. Juu vijana wa pale wamejitokelezea, hawajapiga suti.
Wajapiga suti kawaida tu.
Jamaa amekuja kwa kawaida, jamaa amekuja kwa Norezo. Norezo pia amemchukua venye yako.
But pande ingine unajua Ruto amemake step big sana.
Unaona? Ani step big.
Unajua ukitakanga kuunganisha watu kwa nini kwa nchi lazima utumie vijana.
Lazima utumie vijana kila siku.
Na ukiangalia hapo hivyo nyuma ni pressure ilikuwa inatoka kwa vijana.
Kwa vijana sana.
So inamaanisha Ruto I think sasa asha notice Kenya wase wanadai.
Amesha sana day. Unajua vijana hapo hata ukisikia vijana wakilia kila siku wanalilia urezo, kwani kuliendaje? Ni kama ulitusahau, unaona? Juu unajua unapata vijana wengi hawana kazi.
Promises hawana.
Hawana, wana lack opportunity fulani ya kuingia mahali fulani, unaona? Sasa inapata wana jamaa inabidi apige shughuli fulani, mboka fulani, ndio at least apate income. Na ndio upate hii income utapata vitu zingine za vitu kama crime, umeweza kuibia wasee, umeweza kuwa snatcher pale mtaani, umeweza kuwa snitcher, umeweza kuuza madre, yaani unaweza kwa vitu zingine juu umefika a life whereby unaona ni kama hausikizwi, hausikizwi.
Inakuingiza kwa mambo mingi, eh. Umefika mwisho, eh. Eh.
So tunaona, unaona kitu yenye president amefanya kitu ya maana sana. Kuita vijana pale, kuwajulia hali, unaona vitu kama hizo.
Yeah.
Unaona, at least unajua vijana wanataka nini kwa ground. Nimeona ameleta hadi masenke pale, masenke.
Manduthi zimeletwa by then, nimeona hadi amecheza hadi pool.
Unaweza amechangamka.
Urezo. Ah, lakini amefanya step. Mi yenyewe nimembig up mbaya.
Amefanya step. Mi hata kwa kila kitu amefanya, hii nimeona kitu amefanya kingine mzuri.
Eh.
At least vijana wamefeel fiti. Juu kupata ukiona kijana ameenda pale akaanza kuchant, akaanza kusema two term.
Two term, inamaanisha yenyewe Kenya wamefanyiwa wameridhika nayo.
Hadi sasa inafika inafika. Umeridhika nayo. Unajua hata kama mimi ningeenda pale, hiyo tu kumuona tu.
Eh. Eh.
Jamii nikubali venye niko.
At least
At least ingeipa hata kama sitapata hiyo kazi, lakini hiyo ka promise hata amemaanisha ni aje, tuko pamoja.
Amemake, tuko pamoja.
Inafanya kijana pale mtaani hadi vijana wamefurahia tu.
Eh, manze ni step. Vijana wame nice.
Leo wame nice.
Vijana wame nice sana juu.
Tumeenda pale tumeona hadi vijana wamekuwa hadi kwa meda.
Majamaa wanatoka na do hapo hivyo. Na bado juu wamekunywa chai.
Nimekunywa chai, nimeona.
Wamekunywa kachai hapo.
Tumekuwa na kiroma hapo hivyo, vijana wamedishi, vijana wamedimbua. Sasa unapata ni huge steps kama vijana. At least tunaonekana tunamjua kijana anataka kuonekana, yani akionekana. Na furaha ya kijana ni ukipeleka shida zako mahali, at least mtu achukulie. Hata kama hata kusaidia, at least hata usikizwe mahali, unaona?
At least usikizwe.
So kitu yenye president amefanya kitu kingine ya maana sana. Na tunaona kwa government yake sasa tunaona kama inachukua shape sahi.
Shape, inachukua shape.
Inachukua shape sahi.
Unachikia hata zile maandamano saizi zimeisha.
Kesi imeisha.
Maandamano saizi zimeisha. Ruto ni kama alikuja kunotice.
Alikuja kunotice wa Kenya.
Alikuja kunotice kenye vijana wanadai na ameiweka into practice. Unaona sasa kama sahii vile watu walikuwa wanapinga, watu walikuwa na chant pale hivyo wakisema "Ruto must go", sijui one term, sahii ni two term jamaa.
So Sasa leo alikuwa na muimba. Leo nimeona pale vijana wameingia pale for the first time. Jamaa wanamuimba, wanamuimba jina yake, unaona?
Manze, Ruto.
Yaani mjamaa vijana wako tu very happy at least for once amekanyaga State House. Unajua kanyaga State House kwenye kila mtu.
Haikuwagi rahisi. Mi kuna siku nimejipata kwa hiyo nini, nilikuwa naenda Arboretum nikamess njia.
Kwenye kila mtu.
Sasa nikapita njia ingine bana.
Ukaingia na State House Road.
Hapo mbele tu kidogo kidogo nasikiaga kuna gari ilikuja ikanisimamisha hapo, unaenda wapi? Nini nini, rudi mahali umetoka.
Maswali questioning
So umeona kama hiyo njia tu kufika hapo ndio inakuwaga noma.
Nanga noma.
Jo kufika State House.
Webu imagine.
Yeah, so Ruto by the way Kenya amedo ni kitu ya heshima sana.
Amefanya kitu kingine heshima sana. Mi
Wewe unadhani sahii hata kawe ni mzazi uniambie kijana wako amerudi mtaani, ameniambia yenyewe leo tulikuwa State House na tumetoka na hivi hivi.
mlifika State House.
Alafu jo kuna watu wenye bado wanaenda kupewa nduthi.
Ndio sasa. Unapoa nduthi, vijana wanataka kupata.
Sasa hebu niambie kijana wako amerudi mtaani na akuambie, "Mami, nimerudi na daddy, nimerudi na nduthi."
Ndio na nduthi.
Nduthi umetoa wapi? Nimepewa na Ruto.
Ndio sasa.
Kura itakosa kupigwa.
Watu watapiga. Kwanza hata sasa watu wanalia two term kwa mtaani.
Two term manze.
Na hata tumeona pia juzi Sakaja pia. Na Sakaja akasema vijana, acha vijana waandikiwe county permanent.
County, eh. Let's Nairobi work.
Vijana walikuwaje happy mtaani? Hata na wengi wanapiga shughuli za kazi mtaani hapa mtaani. Vijana wana feel yenyewe at least for once kuna tumefanywa kitu kingine ya maana kwa life.
Ya maana,
Unajua vijana pale nje unapata mjamaa anadanganya vile background yake itabadilika.
eh. Iko. Yeah.
Unapata kijana ataingia into crime, juu unapata mkoro wake amekuwa akiomba madeni hawezani.
Hawezani.
Unapata familia yenyewe inapata labda mkoro wako ni mtu anajulikana kwa madeni.
True.
Wewe kama kijana wewe labda ni first born, unaona venye yenyewe familia yako inateseka. Unataka kung'ang'ana juu chini at least ubadilishe hii background.
Inakuwa affect.
Iko kupenda kwao by the way, wewe upenda kwao. Uko na vijana wanaenda pale wana chant "Ruto, Ruto must Go ni hiyo uchungu, mtu anafeel yenyewe amefinyiliwa sana. So ana isai time aenda pale mtaani atakasema hii Ruto must go, imtoke, unaona?
True.
Lakini tuna at least for once tumeona Ruto amefanya kitu kingine maana kuleta vijana pamoja. Hiyo nanga kitu mzuri sana politician anaweza fanya.
Kitu poa, Hiyo sasa unajua nchi ita run smooth.
Wache kuwe ni aleta vijana pamoja, isikuwe ati analeta vijana pamoja je election. Wache kuwe system ikuwe ni hii.
Ikuwe hiyo.
Na pia ikuwe ni mfano pia kwa wale mabunge wengine wenye wanapenda kuendanga mitini, wanapenda kuingia mitini.
Oh, yeah.
Ushapatia kura hata ya mtamuona tena. Wacha president akuje kuenye ulize mnatakaje vijana. Akuje pale mtaani, unaona? Aweke chini, mumweke chini, waseme sisi na kwa vijana tunataka job. Awatafutie job opportunities huku nje.
Job.
Dada nimesikia kuna ka 50K mahali kana check mahali.
50K ya vijana.
Ai, si ndio?
Ina mtu anaipataje?
Sijui hata vile utaipata, lakini kuna procedure yake. Nimesikia kuna kachwani.
Manze. At least gava by the way, simuona hata juzi akikuja pale Ruto akikuja pale nini? Alikuja Laiti Kariobangi.
Ni Kariobangi.
Unachikio njia inaingia gapo Laiti pa ukiingia na raunda.
Ndio sasa.
Hiyo njia sasa unajua iko under construction.
Iko under construction, itatengenezwa.
Inatengenezwa. Sasa ile matope ilikuwa ina affect watu hapo hivyo sana, itakuwa imeisha.
Sasa unajua sisi as a country tunafaa, country inafaa kuna inakuwa shape.
So
Hatufai kurudi kwa zile vitu zilifanyika kitambo.
zile makios hizo zenye hazisaidii.
Hizo case za kitambo za 2007, 2008, si 2017. Tunafaa country as a country tunafaa tuna move forward. Ukishajua vijana wanataka kitu fulani fulani, wewe fulfill their dreams. Juu unajua nakwambia kila siku, the idle mind is a devil workshop. Unajua hivyo? Kijana anafaa kuwa anafanya kazi, inafaa kuwa anaonekana. Wacha kule jasho yake pale mtaani.
True.
Wacha useme tu leo kijana tu mzembe mwenye hapendi shughuli.
True. Apendi shida.
Na mimi najua kama vijana wengi wakikuwa employed hapo kwa serikali yetu, hata hizi mambo mingi hata zitakuwa.
Crime, mambo ya crime hata itakuwa imeisha.
Juu utapata sasa vijana wamereform, na mambo hii ndio kazi sasa.
Wewe
Unapata sasa hadi wana educate wale watu wengine wenye bado hawaja reform.
kweli.
So unapata kitu kama employment, ukishajua vitu kwa ground, unataka vijana wanataka nini, na ushaweka vijana chini hadi mkakula nao meza moja. We make sure tu kijana ametoka hapo kama film mzuri.
Na mko in agreement, nchi inaendelea fiti.
Amekuwa in grade na nchi endelee fit. Juu yenyewe hata nikwambie, unaona sasa hii times yenye tunaishi sasa hii, sasa ni kudeadly. Sasa ni kunoma, ni kunoma.
Huku? Sasa ni kunoma sana.
Juu unapata vitu mingi sasa hizi nataka do. Mama pale anataka mama pale anataka kichele, wanataka kichele, maparo anataka kichele, mother pia anataka kichele.
Movement yote inataka do. True.
So na imagine wewe kama boy, first born ama hata second born, ama boy tu yote pale mtaani.
Unapata pressure iko juu sana.
Pressure iko very high.
So Ruto step amemake manze ni fiti sana. I hope tu aendelee hivyo hivyo. Asiwahi give up. Yani asiwahi change.
That's why change.
Asiwahi change. Watu waendelee hivyo hivyo manze. Hata si pia next maybe tunaweza jipata tumeenda hapo, si ndio?
Si ndio? So unaonanga watu wanaonanga ni kama unaona hata hii impact ya nani, impact ya Raila kushikana na Ruto ndio inaleta mambo mingi.
So
Unajua watu wanangi benefit vitu fulani.
By the way,
Unajua watu Wakenya wanapenda kupinga tu vitu ovyo ovyo. Unaona impact ya Raila kukaa chini na Ruto umefanya hadi sasa pia anamwonyesha ni aje, hii ndio njia. Unaona? Anamfunza hizi vitu, anamwambia ni aje, fanya hivi, ukifanya watu hivi na hivi, wajamaa atakupenda tu. Na believe you me, una vile watu wanachukia our president. Sasa utafika mahali penye hata ukiongelea vibaya kuhusu president wanakupiga, unapigwa.
Una pia inakuwa ni na by the way, ama hii idea ilitoka kwa nani? Kwa si umeona juzi nani Uhuru Kenyatta amekuwa na Ruto State House.
Amekuwa na Ruto State House.
Ama idea inaweza kuwa ilitoka hapo pia.
Idea inaweza kuwa ni hiyo. Unajua hii nchi ni yetu. Na vijana za choma nchi.
Nchi ni yetu manze, tuna share.
Na ukiamua kuchoma, umeona vitu wamefanya in the previous years.
Vitu.
Umeona vitu wako capable of. Unaona? Kwenda pale bunge kuchoma bunge si kitu rahisi.
Si kitu rahisi bana.
Unaona? Lakini hata waonya kafile yenyewe hapa kuna uzito fulani.
Kuna uzito fulani.
So hao vijana mbona usiwachukue, mbona waweke basi? Waweke karibu na wewe. It's not all about politics, it's all about kujiendelea na maisha pia endelee na maisha pia isonge.
Ni idea fine.
Juu nakwambia kila siku furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake akifaulu maisha.
Mtu huyo akiendelea.
Na nakwambia sasa itafika hapo unaona sasa tukienda election hivi sasa, hata election ikiheldiwa leo, believe you me, like 100% watakuwa ma youths hapo nje. Juu ile tena tulionanga ile siku ya maandamano kwa kuonyesha vijana, kwa siku hizi vijana wameingia into politics.
Watu walikuwa wengi.
Unajua kitambo ilikuwa ni wazazi ndio wanajua mambo na siasa.
Na siasa.
Hata mimi nimekuambia kila siku nakwambia.
The generation pia imebadilika. Unajua unaweza kuwa sahii uko na mtoi, unadhani kuna vitu ajui, yet kuna vitu anajua.
Na kuna unajua.
Mafikirio yako unajua si kama yake. Wewe unaweza kuwa unafikiria unamfanyia vitu mbaya mbaya.
Ndio sasa.
Ukiona huyu mtoi, hizi ni by the way tu, lakini yeye unajua anajua the right thing, anajua right zake.
The right thing.
So Gen Z manzee, unaona watu walichanuka.
Watu walichanukaga.
Watu walichanuka na watu hao ndio wamekuwa Pressurize presida sana sana.
Presida sana.
Until sasa umeona sahii ndio hiyo amewaita, amekunywa nao chai, kuna mazawadi watu watatoka nao.
Amechangamka.
By the way, unajua wasanii pia wamepata platform hapo hivyo.
Tumeona pale kina Toxic.
Kuna wasee wameperform kina Toxic.
Toxic Lyrikali pale. Nimeona watu wameenda pale wameziondoka mbaya.
So bana, imekuwa ni furaha mbaya sana.
Imekuwa ni furaha kwa mavijana. Sasa hata vile umesema ni ukweli. Technology inaenda evolve na watu pia wanaendelea kikua. So unapata watu kama wazazi wetu, unapata wale kunatambua walikuwa tu unapata sasa hao walikuwa tu venye walikuwa tu kiao.
Kuna vitu walikuwa wanatumia, walikuwa tu na generation ya mambo yao.
So mmoja hawezi lazimisha generation yenyu kitambo venye mlikuwa basi tukue the same. Hata mimi naambia hata mimi naambianga wazazi wetu hapa, hata tunawaambiaga nyinyi vile lifestyle yenu vile ilikuwaga si kama yetu.
Vitu zimebadilika. Si kama hii yetu.
Sasa sisi watu kuna matenje saa hii, watu wamesoma, wameenda chuo. Unajua hiyo kusomeshwa na Kibaki free imesaidiaga sasa tunapata juu unapata sasa watu wengi walienda chuo.
Imesaidia. So umeona ndio sasa effect ya saa hii.
Hata mimi nilipatikana mmoja wao, tukaenda chuo tunasoma free. Ungepatikana kama wewe uende chuo unashikwa na unaikwa ndani.
Unaingiza, anapelekwa ndani.
So unapata most of our parents kitambo, unapata hii chuo wewe kupewa hii chance ya kwenda shule ilikuwa ni hard. So unajua kama umefunza mwanafunzi umefunza jamii. Unajua nakwambia hapo nje every ghetto youth man is a star.
It's a star.
Juu unaona hapa brains hapa hivi mjamaa anafikiria vitu mingi sana.
Pray.
Juu naambia wewe, naambia kwenda chuo unasoma all over 13 subject. Na zote unafaa kuweka hapa kwa brain. Umeenda pale university umesoma semester mzima. Umepiga miaka zingine 4.
True.
Na wewe niambie ni akili yako tu moja moja tu. Na bado umeenda pale umepita mtihani vibaya sana. Unaona? So unapata mjamaa kwa knowledge kuruka.
Sasa uko na knowledge kuruka.
Hadi naweza siku hizi hadi unapata vijana wengi au sema youth wengi wanapanga hadi wazazi wao.
Yeah, si ndio?
Unajua hivyo? Juu mzazi hawezi kuambia okay ni heshima, lakini huwezi kunafinyika mali afu unanyamaza. Unaona pia mjamaa hata mtu huyo anaona mjamaa anaona kama hapo unamfinyilia sana. So mzazi atakupanga hapo nje. Hadi mwenyewe hata feeling yake kijana wangu ameniambia kitu ya maana. Hadi kuna siku tunawapanganga hadi saa zingine nafika mahali tunawapanga.
Si ndio?
Tunaonyesha nyinyi vile mlilelewa kitambo, si vile tunalelewa saa hii. Sisi vitu tunataka ndo tunataka tuzipate.
Ndio zikue.
Sisi vijana hawataki kulive in promises. Ati wewe sasa si tu ahadi.
Sasa hii ni ukisema we fanya.
Ukisema we tenda. Na ukisema leo tenda kesho. Kibaki alisema masomo ni bure. Na hata kukawia hata siku 3.
By the way, watu hiyo hiyo.
Watu waliingia system.
Mi by the way, si nikuambiaga primary nilisomaga free.
Soma watu walisomanga free hizo term zake.
Nilisomaga free.
So unapata sahi term pia si kama vijana tuchukue new shape. Acha tuangalie kiongozi wetu vitu za amefanya.
Unajua,
Tusikuwe tu nini in rushing and judging. Ati tuko tu kila saa kitu kitokea tu pia tunapinga, hatutaki, mara Ruto must go, mara one term.
true. Na unajua hata ukisema tusipinge, unajua hawa jamaa hata Gen Z wakipingaga kitu, unajua wanajuaga.
Serikali wanapinga na fact.
Wanajua, wanapinga na fact, wanajua nini wanataka kwa ground.
Wanataka kwa life yao.
So ni idea fiti manze, ni idea fiti.
Ni idea fiti mi
Inafai kitu yote kifanyika usiailalisha.
hausoilalisha. Mufurahianga tu sana venye at least president ameamua kuchukua hii take. Na ni kama siku hizi ameanza kuona alibadilisha nini yake, watu wake.
Ofisi.
Unajua kwa ofisi, unajua vitu kama hizo unataka advice au wa maana, at least mtu anaku advice.
Wafiti.
Si ati mtu anakuambia ati we push. Hata wana wakikupiga we wakikupiga ngumu mpige head.
We fanya hivi. Ah, ah, hapana.
Unajua life pia leadership kwange hivyo inafaa unasikizia on the both sides.
Leadership si hivyo.
Huko mimi naweza kuwa naambiwa kitu fulani na napo advice na advice wangu naambiwa ni aje.
True.
Akikataa wewe mpige design. Na sio ukimpigia design ataumia, unaona. Na pia things zitakuwa mess.
Kweli. Na bado kesho juu utamuhitaji.
Na kesho pia utamuhitaji, kesho pia kwa ground utamwambia ni aje, nimekuja tena kwa majamaa, nimerudi tena.
Nimerudi kura, huwezi pewa.
Nipatie kura. Uzipewa. So at least kwa politicians wengi, ama tuseme tu leaders wengi hapo nje wanatusikiza pia. Wacha
Ikuwe ni funzo ama
ikuwe ni funzo na ikuwe ni new style.
ikuwe ni new style, wafuate hivyo.
Wafuate mtindo.
Manze Kenya tutaenda mbali mbaya.
Zaidi ya mtindo tukienda hivyo tunapata mbunge pale, mbunge wetu pale wa Ruaraka. Tunapata pale amekaa pale, vijana ni nini mnataka nini? Vijana wanasema sisi naye tuko na vitu tunataka. Juu kisha nikwambie, kijana anaona sababu zake kwa nini anafanya kitu fulani. Kijana anakuambia ni aje, mimi nimefika mapenye point. Hata mimi naona hizi interview zao, mjamaa alikuwa ananiambia nimefika ta point where mjamaa anataka ku give up kwa life. Aona it's better ang'ang'ane adedi kwa the process, lakini amake sure ameacha kitu kama hata ameacha maziwa kwa hao.
Na si ndio? Kweli.
Yani amejitolea, ni kama amejitolea sacrifice. Juu unapata kijana pale ile opportunity amelack, unaona pia. Jamaa amesoma. Si hata hajasoma, amesoma vizuri. Anataka kujua ile education yake vile amesoma hivi, apate nayo kazi, unaona. Sasa utapata vijana wanaingilia pale.
Unapata kazi na mdisappoint.
Vijana ataingilia shughuli zingine za udu, juu unapata amko mnamsikiza. Alikuwa anakuja kwako anakuambia ni aje, mimi nataka kazi, sitaki do, mimi nataka job. Sio hata vijana ni kama watakangi do.
Ukishamnyima tena inakuwa ni lazima kuwe mnyama ndio pia kuna
Tena ukishamnyima opportunity ya kazi, anataka ku give up, atakuja kwa mnyama pale mtaani. So pata wabunge wetu hapa nje ama MCA wetu, kujeni kwa grao.
Wakuje kwa ground.
Kalishini vijana chini, vijana mnataka nini? Vijana wanakuambia vijana wanataka vitu mingi. Car wash. Yaani ndio vitu zingine dogo dogo tu.
Vitu dogodogo tu zenye at least naweza fanya jamaa asurvive nayo kwa street.
At least zafanya mjamaa juu kuna zile vitu dogo dogo kama for example kutengeneza vijana tu viba, kuna nduthi, kuna car wash pale mtaani, kuna kutengeneza mamboga ama vibanda hizi.
Kuna nduthi by the way ziko, kuna kaosh, kuna tu vitu mingi tu.
Mjamaa ameenda pale Gikomba amechama mali zake, anakuja anauzia mtaa, anauza mtaani.
Anauza mtaa.
Wacha watu wakuwe busy kwa kufanya mashughuli. Usisemekana ati like 80% of the youths Nairobi hawana kazi.
Ni waizi five.
Yeah, so unapata hao 80% na hii 20% wenye wako kazi, au wenye wako kazi na wayuko, yani wanafeel vibaya. Juu niambie sasa, unajua sasa hii in out of 10 youths, wawili pekee ndio kuna kazi.
Wana
Hata utapata ni mmoja pekee ndio kuna job.
Ndio na job.
Na pia si job mzuri, unapata ni ile job tu labda tu ni kuenda tu, na pia imefanyiliwa tu, ni ile tu kubahatisha tu.
Ni ile tu ya kubahatisha tu.
So but out of 10 people, mimi na maboi wengi hapo nje nawajua. Maboys wamestay nyumba moja, wanastay karibu watu watano.
Manze, una imagine wataja toka hivyo, wataja achana lini?
Niambie keja unafaa kulipa kitu kama keja, hata keja ni 15 1500, hata keja 25, lakini bado inalemea.
1500.
Niambie mko vijana kama watano kwa hiyo crib. Unapata inafika hata point whereby unaona kwa life ni kama unataka ku give up kwa life. Juu unaona kama kuna second chance, unaona pia.
Kweli.
So vijana hapo nje wana struggle manzi. Ukiangalia mimi nifuatilianga ile life history ya msee, jamaa kwambia kitu hapo nje unasikia nyei hadi wewe inakuingia, unaona. Una imagine crib moja mbugi ya mtu tano, jeshi ya mtu tano.
Mbugia mtu tano na bado mnalemewa.
Na tena bado mnalemewa.
Inamaanisha jo society bana inafinyilia vijana.
Inafinya vijana wengi sana hapo nje.
So step yenye Ruto by the way amechukua ni fiti mbaya sana, yani opportunity.
Wacha opportunities zikam. Unaona hata hii forum, hata hii Sakaja vile ameweka vijana hapa kwa mradi za county. Wacha vijana wengi wakuwe employed, wacha vijana wakuwe permanent pale. Isikuwe tena ati akitoka si watu wengine tu.
Watu wengine iko tu ni hivyo.
Serikali inatenga tu do fulani, najua hii do ni ya vijana pale mtaani.
Inajuaga ni ya vijana.
Hii do juu wanafanya shughuli, si biashara. Na vijana pia si ma ghost workers. Unajua kwa serikali yetu tunapata watu wengi wana nini, wanalipwa na hakuna job wanadu.
Wanalipwa na hakuna job wanadu.
Wacha kijana alipwe juu anafanya kazi, si ndio? Au sio? Na vitu kama hizo opportunities zikikam, scholarship zikikuja hapa Kenya, believe you me, hata utasikia mtu ametoka nje anasema ati somebody must go.
Hakuna.
Hata mambo into politics, yani watu wako busy na wanafanya mambo zao peke yao. So sahi time viongozi hapo nje sisi ndo tunawalilia. Na tunajua bado mtakuja kwa sisi next year.
Wajibike man.
Kwanza next year ni kampeni inaanza next year.
Next year campaign inaanza rasmi.
Na tunaona kampeni ikianza wanakuja kwetu kwa ground.
Wao kuja kwa ground.
Sasa this time pia sisi kama mayouth tunaweza tushikane mkono tuseme ni aje, tutoe makosa hapa, tuone huyu jamaa alifanya kitu fulani. Wacha tupe credit kwa hiyo.
Kweli.
Uone uzuri ya mjamaa fulani kulingana na kazi amefanya. Mimi nafurahianga sana kuna waheshimiwa wazuri hapo nje, akina Babu Owino, Jalango.
Wakina Jalango, wajamaa na kwa jamaa, wakina Sifuna.
Jamaa anapiga shughuli na mdomo unakata, unaona? Mjamaa atakupeleka pale kwa constituency yake uone mjamaa amefanya kazi, unaona? Hata ukiangalia Nairobi pia, Nairobi dumping site, hata tuseme watu wasiangalie kitu Sakaja in a bad way. Tuangalie pia benefit yake. Unajua tangu Sakaja ingie nini, aingie kwa governor, unapata yani madumping site, unapata siku hizi watu wa dumping site kwa nini?
Aingie gava. By the way, yes, unakumbuka hata pale Kariobangi pale kwa road kulikuwa na matakataka mingi sana.
Kariobangi vile kulikuwa na matakataka kwa road, unapata hata nimeona juzi, ya juzi nimeona Eastleigh.
Siku hizi haziko.
Kuna vile ukiingia Eastleigh ilikuwa na takataka pia.
By the way, Silipe ilikuwa
Hizo takataka moja waliclear wote, waliclearanga zote.
zilitoka.
So unapata wacha tuangalie waheshimiwa kulingana na kazi wamefanya. Na pia hii pia ni homework kwa wabunge wengine pia wenye pia wanalegea.
Kweli.
Hakuna kitu ngumu hapa.
Hakuna, ni kung'ang'ana tu, kusacrifice.
Kwani hao wengine difference yao ni gani?
Hakuna difference.
Hakuna difference juu kama ule analipwa mshahara fulani na ule analipwa mshahara the same kama yeye.
Wewe pia si unalipwa.
Unaona pia kuna vitu zingine pia watu wengine wanafanyaga, unaona ni kama unashindwa kwani hii area yenu kwani kunaendaje?
Ignorance. Unachiki ni ignorance hiyo.
Ni ignorance tu.
Ni kuignore tu, mtu ana assume vitu zinaendelea fiti, yet hakuna kitu yote inaendelea fine.
Hiyo ni works wanafanyaga. Unajua hakuna haja uassume kama kufiti. Wewe mdungie muulize ni aje, buda uko fiti? Anakwambia yuko fiti ama uko fiti. Ako fiti. Usingoje ile siku yenye saa vitu
Masaa unataka kusaidiwa manze, ndo umejitoa, unatafuta hadi wasee kwa street.
kwa street.
Unajua by the way sahii nimekuja kunotice sahii ndo jamaa wanadumboka.
Ndio sasa.
Siko umejua kitu kaa hiyo. Sahii unajua ndo wanadumboka juu next year unajua campaign inaanza.
Ndio hiyo.
So watakuwa wanasema yenyewe nilideliver stuff.
A campaign is officially.
Unacheki ile njia ya kuingia Lucky. Hiyo njia imekaa hapo pale nikaa unaelekea mosque.
Naijua.
Hiyo njia imekaa imeharibika for long. Juzi nimepita hapo manze, nimepata nikaa inatengenezwa.
Zinashughulikiwa.
Yeah, so hawa jamaa pia ni sometimes huwa wanachezaga na akili ya watu.
Wacheza akili ya wasee.
Unaona mtu kaa Ruto pia, okay, sisemi kwa ubaya, but to my view, sa Ruto by the way, jamaa alitupromisigi akiekelea Bible hivi chini mambo itakuwa fiti.
Mambo itakuwa shavana.
Ametuvutia chini, ametuvutia chini mpaka hii sasa sahii anajua next year campaign inaanza.
Tunaingia campaign kick off.
So jamaa ndo sasa ameanza kupiga mboka.
Umeweza kuchangamka.
Though ni sawa, taka hata zifanya zote zenye alisema ni sawa, lakini ameanza late.
Lakini acha fanye fanye. Ya tumeona ametuanzia stadium.
Study pia by the way imeisha hapo.
Nilimwona vijana wapo nje wamekuja kuja game. Game imekuwa ni juzi, game ya Harambee Stars na Angola. Tukidraw 1-1, tumepata vijana wamekuja wengi pale hivyo.
Kweli.
Yaani at least naona Kenya tumeweza kuunite.
Kenya tuna move. So unaweza ambiaje mayu wasee hapo hivyo nje tukiondokea?
Mimi naambia wasee hapo nje, naambia kila siku, naambia bonga na chapia bro mtaani. Kama kuna ka opportunity mahali umepata ka opportunity, umepata ka pake mahali, mimi itaka kapake.
Vuta mwenzako.
Unaona kama mradi ya leo ilikuwa ni mradi na vijana waligutuliwa kwa mbeniaje, we come tokea.
Jeni
Wacha ndugu akuite kwa mradi za maana. Wacha mradi kitokea, we come through, unaona? Na pia kwa viongozi wetu hapo nje, hii chepi hii pia kwenyu pia funzo kwenyu. Kujeni mtaani pale mtaani. Hata hii mtaa yetu pia mnaweza kam kwa kujia mtaa juu ni aje. Vijana mnataka nini? Bonga na vijana pale mtaani.
True that.
Bonga na mayouth pale mtaani. Juu unajua youth, yani youth man akipata kazi, vitu kama mambo mingi itakuwa mtaani.
Mambo mingi itakuwa
Utapata watu kama mayouth man akipata job, hata hao ndio watakuwa wanasaidia society. Utapata sasa kwa hii ganji ndio bado utapata youth man pia amechorwa mboka na bado amechorwa mboka watu wengine.
ajiempower kweli.
So wacha watu waendelee kuinuana, watu waendelee kujengana, alafu kila siku nakumbusha youth for youth.
Yeah. Youth for youth, bonga na youth.
Msiwahi sahau.
Yeah man. So mi naweza ambia mayouth pale hivyo manze, make sure unafanyaga the right thing at the right place. Kitu inatakikana ifanye vile inatakikana, si ndio?
Au sio eh?
So siku zote inakuwaga ni kujikaza. By the street ni noma. Unajua time haitungojagi.
Tuseme kwa noma. Time tungoja, time wait for no one.
Time haitungojagi, ni si tunafaigi kukimbiza hii masaa.
Mzee Magedhai.
So the thing is ni manzee, watu wakaze, hakuna rahisi, ni kujituma tu, si ndio?
Hakuna rahisi, ni kujituma tu.
Yeah, so mkiwa pale hivyo mmewatch video mpaka hapa mahali tumefika, make sure umesubscribe na notification bell usisahau ku turn on, si ndio?
Muhimu. No, au sio?
Yeah man. So jobless.
So until next time, jobless.